Wanavumbua TV kwa habari za udaku na kila kitu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili upate vichekesho vya kuvunja mbavu kila kitu. Asante sana.
Ambapo walikubaliana kuwa kufikia mwaka huu 2020 watakuwa wamefikia makubaliano. Hata hivyo, mikataba ya enzi za ukoloni iliyoandikwa na Uingereza inaipa Misri asilimia 87 ya mtiririko wa maji ya mto Nile. Koleta Wanjohi amezungumza nasi kwa njia ya simu kutoka Ethiopia na kutueleza zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Bado kumekuwa na mvutano kati ya nchi ya Ethiopia na nchi ya Misri. Ni mvutano ambao bado unaendelea, mvutano ambao umeingia katika mitandao ya kijamii, ikiwa watu wa Misri na watu wa Ethiopia wameanza kurushiana maneno, na ni suala ambalo limekataa pia kusawazishwa kwa njia ya kisiasa kati ya nchi hizi mbili.
Miezi kadhaa iliyopita tunafahamu ya kwamba nchi hizi zilikubaliana kumshirikisha Marekani kama mmoja wa suluhishi katika mgogoro huu. Hili liliishia wapi hasa, Koleta?
Naam, mwezi Disemba mwaka uliopita Marekani ilijitolea kutokana na wito kutoka Misri na ikajitolea ikasema kwamba itasaidia nchi hizi kuongea naye, ikachukua ile awamu ya kuwa guest observer katika maongezi haya, lakini Ethiopia haikuwa imefurahia hayo, na kwa sababu ilikuwa inasema kwamba wakiwa watatu Misri, Ethiopia na Sudan wanaweza kujitatulia shida hizi kwa sababu hao ndio washikadau wakuu, lakini ikakubalia Marekani na kuambia Marekani kwamba ichukue nafasi ya kunyamaza isiongee chochote. Lakini siku mbili iliyopita Marekani tumeona kwamba baraza la usalama la Marekani limeambia Ethiopia kwamba ni lazima Ethiopia ichukue uongozi na kuhakikisha kwamba haiweki maji yoyote katika bwawa hilo hadi hapo watakapokuwa na agreement na Misri, jambo ambalo halijafurahisha Marekani, Ethiopia, kwa sababu Ethiopia inasema kwamba Marekani imeanza kuchukua upande mmoja na imeanza kuegemea upande wa Misri.
Sasa kwa sababu mvutano huo hivi sasa unaonekana kuhamia kwa wananchi na kuanza kulumbana katika mitandao ya kijamii, pengine serikali inatoa kauli gani hasa kuhusiana na hatua hiyo iliyofikiwa?
Nafikiri tukiangalia vile ilivyo, serikali ya Ethiopia inaungana na wananchi wake, kwa sababu sasa mahali ambapo imefika ni wananchi wa Misri na serikali yao upande mmoja, wananchi wa Ethiopia na serikali yao upande mwingine. Sudan haina mengi ya kusema kwa sababu bwawa hili litakapojengwa itasaidia kupunguza mafuriko ambayo yanaingia Sudan kwa sasa. Kwa hivyo mvutano bado unaelekea, ikiwa sasa wananchi wameungana na serikali zao upande mmoja kwenda nyingine. Na ni jambo ambalo wadadisi wa kisiasa wanasema kwamba si jambo zuri, kwa sababu watu tayari wameanza kuongea mambo ya vita, si vita vya maneno, watu wanaanza kuongelea vita vya kutumia silaha, na ni jambo ambalo huenda ikaharibu hata uhusiano wa Misri na Ethiopia na pia marafiki wa nchi hizi mbili kuelekea mbele.
Ni sauti ya Koleta Wanjohi kutoka Ethiopia akitueleza kuhusiana na mzozo kati ya nchi hiyo Ethiopia pamoja na Misri kuhusiana na mto Nile. Asante msikilizaji kwa kuendelea kusikiliza Nipashe kutoka hapa Radio 1. Nipashe hii inakuja kwa ushirikiano mzuri kabisa na kinywaji cha Pepsi Max, ambapo popote pale ulipo unapata kinywaji hiki na chupa yake ni take away. Kuna mililita 600 ambayo unapata kwa shilingi 1000, lakini pia kuna mililita 330 unaipata kwa shilingi 500 tu. Unaishi mpaka Max na Pepsi Max. Lakini pia hapa nipo na mtandao super nchini Tanzania.
Wanavumbua TV kwa habari za udaku na kila kitu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili upate vichekesho vya kuvunja mbavu kila kitu. Asante sana.